Mko chini ya ulinzi. Mikono juu. Hatua mbili nyuma. Rudi nyuma.
Piga magoti chini. Piga magoti chini.
Piga magoti.
Simama juu. Simama juu. Piga magoti chini. Simama juu. Simama. Piga magoti chini.
Kaa chini.
Fanya pekua.
Mkuu meno ya tembo.
Paka kwenye gari hao. Simama juu. Endelea peka chuoni. Mara moja fanya.
Songa mbele.
Ya, Mr. Kifimbo. Ya, ni mimi Kevin hapa. Tumewakamata vijana wako wakiwa na mzigo. Ya, wakiwa na mzigo tena niko na wafande wengine. Na wako serious kidogo na kazi. Kwa hiyo hebu jaribuni kufanya chochote kile. Asante. Na tuko njia hii ya pwani, njia hii ya pwani ambayo karibu kabisa na ufuko hivi, njia ya pwani chochochoro hizi, sio barabara kubwa ile kule. Ni serious kabisa. Hebu jitahidini kidogo. Jitahidini. Kila kitu kitakwenda sawa isipokuwa nyinyi muhimu wenu ni kuona mnafika hapo kwa wakati. Majukumu yangu kaka. Asante.
Vipi? Safi. Gari langu linanisumbua sana, yaani lazima mara tatu. Nilikuwa nataka hata kwa wapi? Sijui hata kama nimeharibika wapi. Naona hata kila nikiangalia hapa sielewi tatizo.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Shuka chini. Shuka, shuka.
Simama juu.
Tulia.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Safi. Tunu. Funga boneti. Ingia kwenye gari.
Simama juu.
Tembea. Hapo tuna issue nao. Peleka kwenye gari.
Twende mdogo.
Lakini baby, jana kuna swali ambalo nilikuuliza jana na ukanijibu kiulaini.
Ya kusada.
Ndio.
Ah, yule nishakwambia Sada mimi ni kama rafiki yangu. Ni kama mtu wangu wa karibu kwa sababu Sada tunafanya naye biashara. Tunafanya wote, yani katika gereji yangu ile ni mtu ambaye analeta magari. Sada na mpenzi wake wale ni wafanya biashara wakubwa sana. Sasa kwa kuwa kashazoea mimi kuniletea mimi magari na vitu vingine hivi kutoka kama hivi, amekuwa wale wenzangu wote yani hata hawaamini. Ndio maana kila kitu chake ananipigia mimi, anapiga muda wote, ndio kitu kama.
Ndio akupigia hadi usiku?
Ni sawa, lakini kumbuka kitu kimoja, mtu akiwa na shida muda wote anafanya chochote, haimaanishi kwamba ilikuwa asubuhi, mchana, jioni. Shida ikikuta hata saa 8 ananipigia.
Bwana asirudie tena. Yaani mwambie asirudie.
Nimemwambia hata nipigia tena muda kama ule. Nimemwambia kwa sababu jana baada ya pale nikatoka nikaenda kuzungumza naye. Leo asubuhi nimeongea naye pia. Nimemwambia bwana mpenzi wangu amekasirika kwa hicho ulichokifanya. Ameniambia na amekiri hatarudia tena. Alafu amini Sada na mimi ni kazi tu, analeta gari zangu. Hapo wale ni matajiri. Tatizo lako jingine ninaloliona, wewe uniamini. Na sijui kwa nini uniamini. Sasa usiponiamini mimi, utamwamini nani? Mimi mpenzi wako.
Sasa nitakuaminiaje kiurahisi rahisi namna hiyo?
Na wewe mwenyewe tatizo lenyewe kwanza uniamini mimi na wewe hujiamini. Ndio maana wewe inakupa pressure. Achana na hizo habari, hana neno yule.
Unajua nini? Mi yani sipendi kabisa kwamba ukopo na mtu mwingine. Yani
Naelewa. Na nishakuahidi mimi nitakuoa wewe.
sasa hebu ngoja niende msalani kidogo.
Hebu angalia tena hiyo. Angalia hapo sio. Angalia usiende mbali sana.
Hakikisha. Hakikisha. Simu ya nani?
Ha! Yule.
Kamata. Kamata. Kamata.